Namungo alifunga, tukaambiwa ni offside. Offside inapimwa kutoka katikati ya uwanja au kutoka kwenye vibendera, na bado ukipima kutoka, wakatuwekea na mstari, bado ukaonyesha ule mstari kwamba beki wa Namungo ndiye aliyezidi. Umeelewa? Alafu unaniambia Shalulile kazidi. Magoli mawili mechi iliyopita hapa, Shalulile yameonekana ni offside, si ndio? Kwa nini tusilalamike? Watu wanadhani kwamba kuadhibiwa kwa kile kitu, yani adhabu zinazotoka labda kwenye red card peke yake, yani ndo watu wanakuwa wamehukumiwa. Hata goli likiwa limefungwa na likaonekana ni offside, kile KTV mwamuzi akienda kikamsaidia kwamba ni offside, ametoa maamuzi sahihi, yani na yeye kile KTV kinakuwa kimewaadhibu hawa waliokataliwa goli lao. Kwa hiyo waache ushambanization, wanatakiwa wakae chini na wachezaji wao wawaeleze kwamba sasa hivi hii teknolojia tulionayo ni teknolojia ambayo imekuja kumsaidia mwamuzi na tumeonekana kuwa na makosa sana. Wawatulize wachezaji na wawatengeneze kisaikolojia. Wachezaji wanapokuwa wanaenda kucheza mechi wasipaniki, wasicheze utadhani kama vile hawatokuja kucheza tena, wasicheze kama vile yani wale wachezaji wa wapinzani wao hawastahili kuendelea kucheza tena. Baada ya mpira kuna maisha yanaendelea. Baada ya uwanjani bado na wao bado ni marafiki, wanapigiana simu, wanakunywa chai pamoja, wanakunywa soda pamoja, wanakunywa bia pamoja. Kwa hiyo leo hii ukimvunja mtu hapo kwa hasira zako na paniki zako, maana yake unakuwa umemsababisha yule mtu, familia yake ambayo inamzingatia au inamtegemea yeye, washindwe kupata stahiki zao au washindwe kupata matumizi kwa sababu umemweka mtu amepata injury. Kwa hiyo mimi naamini kwamba KTV kimekuja kwa ajili ya kusaidia ili waamuzi waweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Asante sana.
Karibu.